Sasa tumekuja kutoa video kidogo kuhusu kuwinda. Mama Jimmy, ukiona siku moja utaenda kuwinda?
Mungu akipenda. Na sijui kama ndaua deer.
Wewe ungependa kuwinda nini?
Nataka deer.
Nataka deer.
Hiyo tu.
Haupendi hivi vitu ndogo ndogo?
Ah, squirrel mimi sihapendi.
Squirrel alafu na nini ingine nini?
Na kushika samaki.
Sungura. Samaki unapenda? Kushika samaki.
Samaki na kuwinda deer. Sungura hapana. Hiyo tu deer na nini.
Sungura hapana. Sawa. Sasa unajua kuna mwenye ameniuliza maswali, ndio nataka nitoe video kidogo kuhusu kuwinda. Kwanza kuna masharti ya kuwinda. Si ati uende tu saa yoyote uende kuwinda. So kitu ya kwanza, mavazi. Unajua unaweza vaa hiyo camouflage, yani inakaa kama jeshi hiyo. Unaweza vaa hiyo, lakini kama umeenda kuwinda deer, sheria inafaa ukuwe na vest na kofia ya orange. Kuna ya orange, ukuwe na hiyo. So tunakuanga na hiyo.
Lazima ukuwe na vest.
Kwa sababu ya sheria. So huwa tuna, kama Enoch anavaa vest, mimi navaa kofia ya orange. Kila mtu amevaa kitu ya orange. Alafu bunduki tunatumia tu bunduki ya kuwinda. Si ati ni kitu tumejiundia ama nini. Hiyo ni bunduki tu ya, nafikiri hata hiyo yenye tumetumia kwa video ya kuwinda ilikuwa mtu aligawia baba yangu, alipata bure nafikiri. Lakini kuna ingine ya ndugu yangu alinunua mwenyewe. So bunduki ni ile tu ya kuwinda. Alafu swali lingine ilikuwa kuhusu seasons ya kuwinda. Hapa Amerika huwezi kuwinda tu wakati wowote. Lazima ufuate sheria ya hapa ya serikali. So huwa wanatoa msimu fulani. So kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani unaruhusiwa kuwinda deer na bunduki. So alafu kuna msimu mwingine, tuseme unapewa kama wiki 2 ya kuwinda na bunduki, but kuna msimu tofauti ya kuwinda na mshale. Na hiyo pengine ni mrefu kama miezi 2 ama mwezi moja na kitu. Mimi sijashika tarehe zote. Na kila kitu ina msimu yake tofauti, kama squirrel, sungura, njiwa, deer, turkey na vitu vingine, hadi hata horo, hizo crows, bata, geese, bata mzinga ama sijui anaita aje. So inakuanga tu msimu tofauti tofauti ya vitu vingi. So kuna kitabu tu fulani kama nini, magazine ama nini, wanatoa kila mwaka ya state yetu ya Kentucky. So kila mwaka unachukua hiyo na inakuambia tarehe ngapi na ngapi ndio msimu ya kuwinda venye inaanza na venye inaisha na masharti ya kuwinda. So hivyo ndio huwa tunafanya. Nafikiri mimi nimekuwa tu na hiyo kidogo kuhusu kuwinda, kujibu maswali yenye watu wengine walikuwa wameuliza. Pia Mama Jimmy.
Watu waliuliza mimi, walitaka mimi ni winde.
Hiyo mimi ndio nimefikiria.
Sawa. Na wanaruhusu mwanamke na bunduki kweli?
Si ndio, mtu yeyote. Kwanza kwa shamba yetu bora tu ujue. Ukienda kwa public land kuna, okay, hapa unajua tunawinda kwa boma. Sasa kwa boma nafikiri mtu yeyote anaweza enda. Kama ni mwenye boma yani. Lakini ukienda kwa public land, shamba ya serikali kuwinda, unaweza kuenda, lakini lazima upitie nafikiri hunter education course ama nini. So kuna course ya kujifunza kwanza.
Oh, so ndio maana wewe Oh, hiyo ndio unajifunza ndio.
Hiyo ndio niko najifunza saa hii.
Na sasa unaweza kuwa free kwenda nje.
So nikimaliza hiyo nipate hiyo certificate, alafu kuna siku yenye tunaenda range day ama sijui nini ya kumalizia hiyo course, ndio niende sasa. Nikipita hiyo nitakuwa naruhusiwa kuenda kuwinda kwa shamba ya serikali. Lakini kwa shamba yetu tuko tu sawa juu mimi ni mwenye boma tu hapa. So kumaanisha ukitaka kuwinda hapa nyumbani uko tu free. Ukitaka kuwinda kwa shamba ya serikali uende ushike hiyo nini kwanza, hiyo education course, hunter education course. So nafikiri hiyo ndio masharti ya kuwinda ile kiasi kiasi.
Watu waliuliza juu ya mavazi.
Waliuliza juu ya hiyo, kuna mwenye aliuliza hiyo, kuna mwingine aliuliza juu ya msimu tofauti tofauti ya kuwinda. So nafikiri at least hii imejibu jibu hiyo maswali. So Mama Jimmy, huko na kitu yoyote ya kuongeza juu ya kuwinda na nini?
Mimi sina kuwinda mimi. Mimi labda kuwinda squirrel.
Wewe umeona venye tumeleta deer, si ndio?
Mboka.
Umeona venye tumetengeneza, si ndio? Iko sawa?
Kila kitu.
Unajua kitu yenye nafurahia hapa, tunatengeneza vitu kama familia, yani kwa boma.
Tuko na familia sasa.
So tukipata deer, Tunasaidiana.
Alafu tunaweka tunakula pamoja.
Tena hiyo deer ni ya kila mtu. Kwa boma mtu yoyote anaweza enda kuchukua hiyo nyama.
Mna share yani free. Hiyo ndio sasa inafaa familia ikuwe.
So tunasaidiana kama ni kuwinda. Mara ya mwisho kupata deer yenye nimepost hata YouTube ilikuwa mimi na Enoch, ndugu yangu mdogo, tulienda kuwinda. Lakini kutengeneza deer tunasaidiana wote kwa boma, na nyama inakuwa tu ya boma yote, watu wa share tu yote mwenye anataka. So next tukipata deer hivyo hivyo, yani hiyo nyama inakuwa tu ya watu wote. Lakini pia kuunda iko na kazi, si ndio Mama Jimmy?
Kuunda iko na kazi.
Hiyo video bado sijaweka, lakini Mungu akipenda nitaweka tu hivi karibuni.
Unajua sasa ingine iko ndani vitu kama mzizi nini, ngozi ya juu ngumu hivi vitu nini.
Kwanza kuna mafuta mafuta fulani ama sijui gamu gamu hiyo
Sasa tunatoa kila kitu ibaki tu red ndio washage sasa.
nyama.
Sasa tuweke kwa pack.
Unajua njia rahisi ya kuunda hiyo nyama ni kuweka tu ikuwe nyama yenye imeshagwa.
Huwa wanaweka kubwa ama wanashaga tu zote?
Mwaka jana tuliweka ingine ikuwe kubwa. Tena kuna ile yenye wanachagua mzuri mzuri kama masteak, yani ile kama kwa mgongo hapa kuna yenye wanachagua steak kama nini, yani ile nyama mzuri ya kuiwekea kama nyama.
Oh, niliona mama yako akifanya.
Lakini nyingi wanaunda tu ya kushagwa kwa sababu hiyo naye inaunda vitu vingi. Tena unajua inakuwa soft mzuri nini. So hiyo ndio njia rahisi.
Ni tamu, ni nyama iko na harufu mzuri.
Ni tamu. Kwanza hiyo chili yenye tumekula leo.
Hata haina smell mbaya kama ya ng'ombe.
Chili yenye tumekula leo yenye mama ameunda ni nyama ya deer. Na hata huwezi jua, hata huwezi jua.
Si unaona ni tamu.
So nyama ya deer inaendana tu ya ng'ombe tu vizuri. Kwanza deer ya kike. Ndume saa zingine inakuanga na harufu tofauti, sasa sijui mbuzi ama nini. Lakini deer ya kike iko tu sawa. Ni kama tu ng'ombe, haina mafuta mingi nini. So wakati wa kutengeneza hiyo nyama, natingisa kamera.
Kwa kutengeneza nyama.
Sasa wakati wa kutengeneza hiyo deer, yeah, venye Mama Jimmy amesema kwanza iko na kazi mingi, mtaona tu hiyo video nafikiri venye tuliundaunda.
Wataweka.
So kwanza kuna ile yenye tunatengeneza ikiwa kwa shamba tu penye ligongwa, unatoa mala kwa tumbo, unatoa, tunaacha tu huko, hatuwezi leta hapa.
Oh, mala mnaacha huko kwa shamba.
So tukikuja ni kutoa ngozi, kuioshaosha na kuacha ikauke, tuseme ikauke ama ipoe nje usiku, kwa sababu usiku iko inakuanga baridi. Alafu kesho yake tunaenda kutengeneza hiyo nyama sasa, venye tumeeleza, kukata hiyo mizizi na vitu mbaya mbaya itoke, mafuta ile gamu gamu nini yote mbaya mbaya itolewe, ibaki nyama mzuri. Ndio kushaga, kutengeneza, kupack. So watu wanakuanga tu wengi, watu wa kwetu tunakuwa huko wengi sana, wa familia wa boma tunakuwa huko kukatakata, kutoa nyama kwa mifupa nini, kuundaunda, wengine kupack, kuiweka kando, wengine kupeleka kwa freezer nini, na yeah, mambo inakuwa hivyo. So tuseme wewe unaweza taka kuwinda, si ndio?
Naweza taka kujaribu bado sijui, unajua sijawahi jaribu.
Sio sahi, but siku moja, si ndio?
Umewahi nipea bunduki nikashoot.
Mama Jimmy amai shoot. Kwanza kuna siku inafaa tutoe, siku moja inafaa tutoe video shoot bunduki.
Tukicheza naye tukishoot.
Mama Jimmy, tuonyeshe watu venye Mama Jimmy anaweza shoot bunduki. Inafaa ufanye practice uweze kuwa na shabaha mzuri.
Exercise ndio next nikienda kuwinda at least ikuwe sawa.
Si ndio? Hiyo unaweza furahi, si ndio? Ukipata deer.
Siku yenye nitagonga deer. Hiyo inafaa tu ikuwe.
Hiyo utajisikia. Hiyo nayo ubaya inaweza kukushika tu akili na utake kuenda kila siku. Juu hiyo unajua inakuanga poa.
Kweli.
Yaani kuwinda ni fun. Yaani unajisikia mpaka unaweza taka tu kuenda kila wakati. Ni sawa na fishing. Si unaona fishing ni mzuri, kuenda kuvua samaki mpaka unataka kuendelea. Kwanza kuna video inafaa tena nijaribu. Niko na mavideo mingi yenye sijaunda.
Unajua fishing inapenda lakini shida ni watoto.
Faa nitoe tena ya fishing kuna yenye nimechukua.
Unajua ukiwa na watoto starehe hakunanga.
Hakuna starehe sana.
Juu huko unapita kwa mamawe, kwa maji, kwa vichakachaka kando, kwa msitu msitu.
Na ni baridi. Kwanza siku hizi ni baridi.
So kupita pita na watoto naye ni ngumu nini so tena mrudi usiku.
Au tena watoto wanaweza choka watake kurudi nyumbani mapema.
Anza kuchoka nini.
Na pengine Mama Jimmy anaweza taka kukaa huko late akitoa samaki, si ndio?
Nikikaako na Papa Jimmy tu wawili.
Yeah. Sasa siku moja tunapanga tunaacha watoto kwa kuku, kwa grandma na grandpa wao, alafu sisi tunaenda fishing, si ndio? Sawa, lakini kwa leo nafikiri ni hivyo. Naomba msubscribe. Bye.
Na uweke link yangu watu waende subscribe.
Watu waende pia kwa Mama Jimmy. Waende musearch tu, hata sio ngumu. Musearch tu Mama Jimmy Na msubscribe, na pia naomba msubscribe hata kwa Baba Jimmy kwa hii channel. Bye.
Nawapenda.